Bwana, kama tunavyoona hali halisi hapa ni eneo la Michenga B, na hali tunavyoona kama hivi wajumbe mbalimbali ambao wamejitokeza katika kumsindikiza ndugu mgombea ndugu Wate ambaye anaenda kuchukua fomu ya serikali kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo hao ni wajumbe ambao wamejitokeza sehemu hii, wapo hapa sokoni na vyombo vya usafiri kama vinavyoonekana katika picha yetu. Pia mwamko kama unavyoonekana, upo watu wa aina mbalimbali sana, wapo vijana, wapo wazee, akina mama, akina dada, pia na akina mama pia wote wapo katika kuunga mkono. Ila kauli mbiu ambao wanakuwa wanaisema hawa watu ni kitu kimoja tu, kwamba sio kwamba hawakitaki Chama cha Mapinduzi. Hapana, wanachokitaka wao wanasema wanataka mabadiliko, na hususan wanamhitaji mtu, hawamhitaji mtu ambaye yuko madarakani. Ndio maana mwamko ambao tunauona hapa hivi sasa tuko nao. Kwa hiyo sio tusubirie yote kwa yote, tusubirie tarehe 29 mwezi wa 10 ndio hali halisi ambayo itaonekana itakayotokea katika siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 10. Kama tunavyoona hali ya Michenga katika kata Malolo ndio iko hivi, na baada ya dakika 20 mbele basi safari itaanza ya kuungana moja kwa moja kwenda kumsindikiza ndugu yetu Wate kwenda kuchukua fomu ya serikali ambayo amepita kwenye kinyang'anyiro cha kugombea udiwani kata Malolo kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kila kitakachokuwa kinaendelea basi moja kwa moja tutakuwa tunajulishana kupitia Michenga TV.